Taifa la Mungu pia usitawi, kwani kinywa cha mtu muovu hubomoa.
Kwenye nini sasa? Nyuzi imekataa Mimi ndo nachukua.
Bali kinywa cha mtu muovu hubomoa. Mwenye haki wangu kulindwa na Bwana, mwenye haki wa Mungu tumeona Bwana, mwenye haki wangu kulindwa na Bwana, mwenye haki wa Mungu tumeona Bwana.
Fikiria hiyo, kama unajua kama wacha niache watu wa sasa, maana mnamcheka kijana huyu mimi. Lakini kama leo mimi nimeingia kanisa, waziri mkuu, naibu waziri, nimeingia kanisa kwenda kuhubiri, si mimi ndio mgeni rasmi? Unajua mimi ndio mwenyekiti wa CCT Tanzania yote, si ni kweli jamani? Kwa hapa nilipo si ndio mimi? Shoa kae zake kule alienda, mimi niko hapa. Sasa tukubali, mimi nimeenda, nimekaribishwa na wachungaji wazuri kweli, mpaka katibu mkuu wa kanisa lake, kanisa la Mwagosera. Tatizo wamenipeleka mpaka huko na kunapendeza tu. Nimefika, kuna kiti nilikuwa nasubiri ndio ya mheshimiwa, wameninyima ile kiti kukalia. Fikiria yeye hayupo, ameweka amri hata kiti nisikalie. Sasa hii fikiria, Bwana anajua njia. Anasema Bwana Mungu ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kuamua haki ya mtu. Haki ya Mungu ni kwa watu wote, haibagui. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Zaburi itapotea. Wanafanikiwa kwa muda tu, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Wapendwa, mwenye haki ataishi kwa imani, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie. Warumi 3:26. Kwa maana hasira ya mwanadamu, kwa hasira ikitibuliwa. Unajua hili neno inaitwa hasira, herufi chache sana. Hapana dawa duniani wala maabara inayojaribu kutafuta dawa ya hasira. Mimi sijaona. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ukighadhibika huwezi kutenda haki. Ndio maana anasema ukiwa na hasira sana usiamue, utaamua vibaya pasipokuwa. Utaamua vibaya. Ukiwa pia na furaha sana utatoa kichwa cha Yohana ikatwe kule. Usitoe ahadi wakati una furaha kwamba maana waziri mkuu ana mamlaka kweli, anaweza akafurahi leo. Unajua cheo cha naibu waziri mkuu inafanana yake, mimi sijui, na nafurahi hata siku.
Taifa la Mungu pia usitawi, kwani kinywa cha mtu muovu kumwokoa. Kwani kinywa cha mtu muovu kumwokoa mwenye haki wangu mwenye haki wa Mungu mwenye haki wangu mwenye haki wa Mungu
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu, Mwanakondoo ameshinda. Leo ni siku kubwa na sikukuu nzuri kwetu sisi watu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, yaani CCT, tunapoadhimisha siku yetu hii inayotukusanya kwa pamoja katika umoja wetu katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Na tuanze ibada hii ya CCT tukianza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno kuu siku hii ya leo na litakaloendelea kukumbusha kila wakati ni neno lile linalotoka katika Zaburi ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, Mithali 14 mstari wa 34. Maneno haya yanasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Naomba turudie maneno hayo kwa pamoja. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Na sasa tukiwa tumesimama, tumkaribishe mwenzetu atakayetuongoza katika Zaburi ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tukifungua Biblia wale ambao wanazo, tutasoma kwa kupokezana Zaburi ile ya 11.
Pande mbegu ya kumvumilia hata usiyempenda kwa mwenzetu.
Nimalizie kuona